Wazee wa kaya kutoka kaunti ya Kilifi wamekongamana katika eneo la Moi kupinga matumizi na uuzaji wa muguka katika kaunti hiyo. Wazee hao wanasema kuwa matumizi ya muguka yameleta athari nyingi. Tayari magavana Abdulswamad Nassir wa Mombasa na Gideon Mung'aro wa Kilifi na Andrew Mwadime wa Taita Taveta wameweka marufuku ya biashara hiyo katika kaunti zao, huku gavana wa Kwale Fatuma Achani akiongeza ada ya usafirishaji wa bidhaa hiyo kutoka shilingi 30,000 kwa kila gari hadi shilingi 300,000.
Kenya ni nchi na kaunti 47 na hatuoni kwa sababu gani kaunti zetu sita za hapa pwani ni lazima ziletewe yale madawa ambayo yanawafanya watoto wetu kwanza wasisome, kwanza kizazi chao kipotee, na hata kuwafanya waingiwe na wazimu, kwa sababu yale madawa yana athari ya akili pia.
Mwanadamu gani aliyoruhusiwa kutafuna miti, majani ya miti? Akitafuna majani ya miti tunamuita nini? Ana kichaa, ana wazimu. Sasa kwa nini sisi tuletwe majani? Chakula sijui kule kwao wanaita ni cha mbuzi au ni cha nini? Sasa hiyo kama ni imepitishwa kweli, wanasema imepitishwa, imehalalishwa, sijui ifanya nini, kwa nini kwao hawali hiyo chakula?
Ni mti halali kwa Kenya nzima, lakini kwetu sisi mti huu una madhara na tunayaona kwa sababu vijana wengi sasa hivi wameathirika kiakili, familia zimevunjika, ile tunaita social fabric imeharibika kwa sasa hivi. Unakuta kwamba ni familia, lakini inapofika siku fulani kila mmoja anashika kafuko kake. Wakati mwingine kwa sababu ya ukosefu wa hela, baba ametoka na bedsheet, mama ametoka na sufuria, mtoto ametoka na, yani inaharibu.
Tumekaa kikao na tumeweza kushirikiana na wale magavana ambao waliweza kufunga kabisa hii mambo ya muguka, na pia tunawahimiza, tutataka wale magavana ambao